Ukizijua vizuri tabia za nyuki utaishi nao vema sana. Hivyo unajua nyuki ni savior, yani mwokozi, ila ukimletea za kuleta, anaweza kuwa kila, yani muuaji. Inabidi timu zingine zikachukue notes kwa Msimbazi ya namna gani ya kuvuna asali, maana du. Naam, hatimaye zile 90 dakika za mechi ya kwanza kabisa kwa Simba Sports Club katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kati ya nyuki wa Tabora, Tabora United dhidi ya Simba Sports Club zimetamatika kwa ushindi kwa klabu ya Simba, ushindi wa goli 3-0. Ni mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa klabu ya Simba. Dakika 12 tu ya mchezo, Leonel Ateba Mbida anawatanguliza Simba Sports Club akipokea assist ya Elie Mpanzu. Dakika 33 ya mchezo, Simba Sports Club wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unakwamishwa wavuni na yule yule mfungaji wa bao la kwanza Leonel Ateba Mbida na kuandika goli la pili kwa upande wa Simba Sports Club. Yes, mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Tabora United 0 Simba Sports Club 2. Tukarejea tena kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, ambapo Simba Sports Club wamefanikiwa kuondoka na bao moja katika dakika hizo kupitia beki Shomari Kapombe katika dakika 65 ya mchezo. Full time Tabora United 0 Simba Sports Club 3. Hii si mara ya kwanza kwa Simba Sports Club kumfunga Tabora United. Walifanya hivyo mzunguko wa kwanza mwezi kama wa leo tarehe 6 2024, Simba Sports Club walimfunga Tabora United goli 4-0. Matokeo haya yanaipeleka Simba Sports Club katika kilele cha ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa na alama 43 katika michezo 16 waliocheza mpaka sasa, huku nyuma yao wakiwepo Young Africans wenye alama 42 katika michezo hiyo hiyo 16. Nafasi ya tatu ipo Azam Football Club ikiwa na alama 36 katika michezo 16. Singida Black Stars iko nafasi ya 4 ikiwa na alama 33. Tabora United iko nafasi ya 5 ikiwa na alama 25 na mkiani ipo Ken Gold ikiwa na alama 6 katika michezo 16 waliocheza mpaka sasa. Vipi, ulitazama mchezo leo? Unahisi Tabora United walifeli wapi na kushindwa kupata matokeo katika mechi ya leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.